Sawa, fanya utambulisho kwa ndio. Mwambie vile azime nani, mwambie vile azime.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Chukua viti kule kwangu. Viti. Kule kwangu.
Salamu alaykum. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Muleba, wageni wako ambao tumeingia leo kwenye ofisi yako, tunaongozwa na kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa Alhaji Hamisi Mataka, ambaye amefika katika mkoa huu leo asubuhi. Alipofika amekutana na kamati ya halmashauri ya mkoa. Baada ya hapo tukaongoza safari ya kuja hapa kwa ajili aweze kuhudhuria mahfali ambayo yatafanyika hapa leo. Lakini utaratibu ulivyo, hatuwezi kuja tukaingia kwenye maulidi au tukaenda hoteli bila kwanza kumfikisha ofisini kwako na kumuona na ukaelewa kwamba naye yupo hapa. Kwa hiyo ndiye huyu hapa ndiye kiongozi wetu Alhaji Mataka. Lakini vile vile tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Kagera Alhaji Abubakar Suedi Kagasheki ambaye naye tumefuatana naye hapa. Hali kadhalika kwanza hapa kuna bwana Alhaji Mashobe mwalimu ambaye vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA, ndio bunge wa nani wake. Hapo mbele kuna mhasibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ndiye aliyefuatana na mwenyekiti wake. Na pale kuna Alhaji Abdurafiu Bakibu ambaye naye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA. Hapa mbele yako tuna shekhe wa mkoa wa Geita Alhaji Kabaji Yusuf. Vile vile pale kuna shekhe wa wilaya ya Karagwe Shekhe Nasibu na wajumbe wake amefuatana nao. Lakini kule mwisho kuna katibu wa jumuiya ya Shafii ambayo ndio inaandaa maulidi wa mkoa. Lakini vile vile tuna wageni kutoka sehemu mbalimbali. Tuna wageni wajumbe wa baraza kutoka wilaya mkoa wa Shinyanga. Naomba wote wasimame, ni wengi siwezi kuwamaliza. Lakini hapa tunaye Shekhe Yusuf ambaye ni shekhe wa manispaa ya Bukoba, ndiye mwenyeji. Tuna wajumbe waliotoka Karagwe, ulisimama wewe, wajumbe waliotoka Karagwe na shekhe wa wilaya
Tumeishi naye kwa muda mrefu.
lakini leo umekuja hivi.
Kiongozi wa tablighi naye kutoka makao makuu. Sasa tuna maimamu wengine, mashehe kama imamu huyu wa viongozi wa jumuiya, basi na ninyi msimame mweze kutoa salamu. Jamani, niliyobakiza ngoja nibaki na nyinyi, tutawatambulisha usiku. Mimi ni Sheikh Haruna Kibaguta, shehe wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wetu ambao tumefika nao ofisini kwako kwa ajili ya kujitambulisha kwamba tunakuja katika hadhara hapa. Mengine nadhani sina. Tuna jina nyingine? Mimi nilikuwa natambulisha hilo sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ningependa kukaribisha kwa ajili ya kuzungumza na viongozi walioko mbele yako katika hii siku maalum ambayo ametutembelea kwenye ofisi yetu, lakini katika wilaya yetu ambapo tuna sherehe hii kubwa itafanyika. Karibu kwa ajili ya kusalimia wageni na kuzungumza na wageni. Karibu.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kuweza kujumuika katika wilaya yetu ya Muleba, hususan katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini nifarijike sana kukaribisha Mheshimiwa Shehe Hamisi Mataka, kiongozi wetu wa baraza letu la mkoa taifa, kuweza kujumuika na sisi katika hafla hii kubwa ya siku ya leo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza tutambulishe tu wetu wa kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu ya Muleba, mmoja baada ya mwingine kwa majina, ili baadaye sasa tuendelee na mazungumzo. Karibu kwa utambulisho.
Mimi naitwa Benjamin Mwakasege, katibu tawala wa wilaya Muleba.
Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Hatari Kisumo, kaimu OCD.
Naitwa mrakibu msaidizi wa uhamiaji Vita Iskomanya, ndio mkuu wa uhamiaji wilaya ya Muleba. Karibuni.
Naitwa Afrikani Mkude, ni afisa usalama wilaya ya Muleba. Naitwa Emmanuel Shilengi, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Naitwa Saidi Mtani, ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza letu ambayo ni mgeni rasmi katika hafla ya leo, mimi kwa jina naitwa Injinia Richard Ruyango, ni mkuu wa wilaya ya Muleba. Jamani viongozi, karibuni sana. Tumekuwa tukionana kwenye TV na shehe hapa, lakini leo tumeona naye live katika wilaya yetu ya Muleba. Ni swala la faraja sana, swala la faraja sana. Mimi nitangulize shukrani kwanza waliofanya maandalizi ya kufanya hafla hii ifanyike katika wilaya yetu ya Muleba. Sisi tunafarijika mno na tunapokutana wageni, tunajua na baraka tele zimemwagika kwetu hapa siku ya leo. Lakini nishukuru wote ambao wamefunga safari kutoka mikoa ya jirani. Tulikuwa na Sheikh Nurani hapa asubuhi, tumeanza kuzungumza tukapanga na hali itakavyokuwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama, lakini tumepata nafasi ya kutembelea kwenye uwanja wetu kuona hali ikoje, maandalizi yakoje. Pongeze, maandalizi makubwa mno, makubwa mno kweli, yanatupa faraja wote. Lakini ametupa viongozi watakaoshiriki katika shughuli hii, kuanzia viongozi wa mkoa wa Kagera wote kwa umoja wetu na wilaya zake zote, lakini na mikoa yote ya Tanzania bara watakuwepo. Lakini tumefarijika kupata wageni kutoka nchi jirani ikiwemo Uganda, Congo DRC, Kenya na wenzetu wa Uganda. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kuona nchi zetu za Afrika Mashariki nazo zimefika Muleba katika mkoa wetu wa Kagera kwa ajili ya function hii kubwa. Kwa hiyo kimsingi sisi kwa niaba ya serikali tunafarijika sana. Kwanza sijui katika nchi nzima ya mikoa yote tulionayo na wilaya zote tulizonazo aliyeonyesha kwamba twende Muleba. Kwa hiyo nashukuru sana pia. Haraka wangekwenda Karagwe, kwa wenzangu wa Karagwe tumekaa kule nao, leo nimefurahia kuwaona pia. Tumekwenda sehemu nyingine. Lakini kwa kweli Sheikh Kibaguta, na imani na wewe umeshiriki katika hili, umehimiza kwamba tuweze kuja katika wilaya yetu ya Muleba.
Naam. Tuje Muleba.
Kwa hiyo Nafasi hii kuwakaribisha sana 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 katika wilaya yetu ya Muleba, lakini pia nishukuru kwa ujio huu ambao kwa kweli ugeni huu sisi kama kamati yetu ya ulinzi na usalama tumeshapitia sehemu zote ambapo mtakuwa mmekesha kwenye maulidi, lakini tumeshapitia sehemu ambapo mtapata mapumziko.
Ndiyo.
Kwa hiyo utakapokuwa unapumzika ulale usingizi ukiwa na amani, na ukiwa unapita barabarani, tunafahamu ndio maana tuna kamanda wa polisi wa jeshi la polisi katika wilaya yetu, na vijana wetu wapo wanaangalia usalama wenu na usalama wa wageni wengine ambao wapo, hususan wale wenzetu waliotoka nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tuna imani kwamba amani tulionayo katika Tanzania na sehemu nyingine katika mikoa yote ya Tanzania bara, tuna imani umoja huo na amani itatumika kwa siku ya leo kupitia hata katika maulidi.